Wekeza Tanzania inaletwa kwako na Azania Bank.
Mtazamaji wa TBC1, karibu katika kipindi cha Wekeza Tanzania, ambapo hapa ndipo unapojionea kutoka site maendeleo ya shughuli mbalimbali za uwekezaji yanavyoendelea. Leo hii tupo kanda ya Ziwa tukiangazia fursa mbalimbali za uwekezaji zinazopatikana ndani ya Ziwa Victoria. Pia usisahau mtazamaji wa Wekeza Tanzania kwamba tunapewa jeuri na benki yako ya kizalendo. Hapa tunazungumzia Azania Bank ambayo ipo kwa ajili ya kuwezesha wewe mjasiriamali, mfanyabiashara au mwekezaji yoyote kupata mtaji kwa ajili ya kuwekeza katika sekta mbalimbali. Kukuletea Wekeza Tanzania kama ilivyo ada, mimi ni Vumilia Mwasha nikiwa ninaongozwa vilivyo na mwongozaji wakati wote wa Wekeza Tanzania. Hapa tunamzungumzia Neligwa Muggitu. Karibu tufahamu masuala mbalimbali ya uwekezaji. Shirika la Uwakala wa Meli Tanzania TASAC ni miongoni mwa wadau muhimu katika kufungua fursa za uwekezaji hapa nchini. Na leo hii tunaangazia mchango wao katika kufungua fursa za uwekezaji katika Ziwa Victoria. Mtazamaji wa Wekeza Tanzania, Ziwa Victoria ni ziwa kubwa zaidi barani Afrika, likiwa limezunguka katika nchi tatu za Afrika Mashariki ambazo ni nchi ya Tanzania, Kenya na Uganda. Tanzania imechukua sehemu kubwa ya ziwa hili kwa asilimia 49, Uganda ikichukua asilimia 45 na Kenya asilimia 6 pekee. Kwa kutambua umuhimu wa ziwa hili, zipo fursa mbalimbali ambazo Watanzania wengi wamewekeza kama njia wao ya kujipatia mkate wa kila siku, lakini pia kwa upande wa kukuza uchumi. Mohamed ni afisa mwandamizi usafiri kwa njia ya maji kutoka shirika la uwakala wa meli nchini TASAC, ambapo hapa anaeleza majukumu ya TASAC katika usimamizi na kurahisisha uwekezaji unaofanywa na wananchi.
Kwanza tunatoa leseni kwa watoa huduma mbalimbali, lakini pia tunahuisha leseni kwa maana zikiisha tunazihuisha, lakini pia tunasitisha leseni pale ambapo imeonekana mtoa huduma haendani kwa mujibu wa sheria, kanuni na taratibu ambazo zimewekwa. Lakini kazi ya pili, baada ya kuwapa zile leseni, tunafanya ufuatiliaji wa kazi wanazozifanya kwa mujibu wa sheria, kanuni na miongozo mbalimbali ambayo imetolewa. Lakini pia tunafanya ukaguzi wa maeneo ambayo wanatolea huduma kuona je, wanaendana na kwa mujibu wa sheria zilizopo. Pia tunatoa elimu kwa watoa huduma wenyewe, lakini pia kwa wale wanaotumia huduma ili waweze kuifahamu TASAC namna ambavyo inafanya kazi. Lakini pia tunaweka vigezo vya utendaji kazi, kwa Kiingereza wanasema key performance indicators pamoja na benchmarks, kuona je, hivi vigezo ambavyo vimewekwa wale watoa huduma wanavifuata katika ufuatiliaji ule ambao tunafanya baadaye. Lakini pia tunashughulikia masuala mbalimbali ya malalamiko ya watoa huduma. Inawezekana kati ya mtoa huduma mmoja na mwingine wakawa hawajaelewana, wana changamoto fulani, wanakuja kwetu kwa ajili ya usuluhisho. Lakini pia wale ambao wanatumia zile huduma zao ambazo wanawapa, kama wana malalamiko pia wanakuja kwetu na tunaweza tukawashughulikia yale malalamiko. Lakini pia tunaangalia upande ambao sasa tunawadhibiti hawa watoa huduma. Baada ya kuwapa leseni, kuna maeneo ambayo sasa tunatakiwa tuwadhibiti.
Mchungaji wa kanisa la African Inland Church AIC kupitia vibali vinavyotolewa na TASAC imemwezesha kuingiza boti ya matibabu kutoka nchini Uingereza hadi katika bandari ya Mwanza Kusini jijini Mwanza.
Mwaka jana katikati pale, baada ya kuwa tumekuwa na uhakika wa kukipata chombo hiki, tukaandika barua kwenda TASAC. Meli hii imekuja ikiwa kama mzigo kutokea Uingereza, ilibebwa kama mzigo mpaka bandari ya Mombasa. Na kwa sababu ya hicho kibali tulichokuwa nacho, watu wa kule walituuliza hivyo tu kwamba je, mnacho kibali cha kuileta hii meli nchini? Tukatoa ile license tuliyopewa na TASAC. Na kwa ajili hiyo meli hii ikaweza kupita kutoka Mombasa mpaka Kisumu, na baadaye Kisumu ikawekwa majini, na meli hii imefika hapa Mwanza tayari kwa ajili ya kuwahudumia Watanzania wanaoishi visiwani. Ninamshukuru sana Mungu kwa ajili ya TASAC kama agency, kama mkono wa serikali ambao unasimamia vyombo hivi vinavyotoa huduma majini, ama vya kibiashara, ama kama huduma hizi ambazo sisi tunatoa ambazo sio huduma za kutengeneza faida.
Lakini pia mtazamaji wa Wekeza Tanzania, wawekezaji wanabainisha kuwa utoaji wa vibali vya TASAC sasa ni rahisi kutokana na ukuaji wa teknolojia inayowawezesha kila mwenye uhitaji kupata huduma kwa haraka bila kusafiri kupata huduma hiyo.
Tuna mfumo maalum kabisa kwa ajili ya upatikanaji wa leseni unaitwa Manifest Billing System. Hii Manifest Billing System inamfanya mwombaji leseni wanaweza kuingia kwenye mfumo wetu na wakaomba leseni kama ni wapya, lakini pia kama wanahuisha pia utaratibu uko vizuri, na anaweza kufanya hiyo kazi mahali popote pale, akiwa nyumbani kwake au akiwa yuko hata yuko safari, pale ambapo panakuwa na network anaweza kufanya kazi muda wote tu. Kwa hiyo hilo nalo limekuwa ni jambo zuri kwa wateja na wateja wengi wamelifurahia, kwa sababu huko awali mfumo ulipokuwa wa analog ilikuwa kidogo ni tatizo, lakini kwa sasa hivi wanaendelea vizuri kabisa.
Kwanza kabla ya kuwepo kwa TASAC kulikuwa na Sumatra, kampuni ya Sumatra. Kampuni ya Sumatra tumefanya nayo kazi muda mrefu, na wakati wa tunafanya kazi na kampuni ya Sumatra tulikuwa tunafanya malipo yetu tunayapeleka TRA. Yani ina maana kwamba tulikuwa tunakusanya makusanyo yetu kupitia TRA. Tumetengeneza document ngapi za either the exportation au the importation, tunapeleka TRA, tunaenda kwa mhasibu anaenda anatuasesia, tulikuwa tunafanya malipo kule. Kwa hiyo ina maana kwamba kulikuwa na kazi kubwa ya mambo ya makaratasi, paperwork. Na wakati mwingine kulikuwa na usumbufu, unaweza ukaenda pale ukakuta ile ofisa ambaye unahitaji kufanya naye kazi akawa hayupo, aidha ana udhuru. Unaona, kwa msingi hiyo ina maana kwamba kwa misingi hiyo ina maana kwamba hiyo kazi hutaweza kuifanya, inabidi tena uahirishe uende siku nyingine. Baadaye TASAC ikaja ikazaliwa kutoka Sumatra. Sasa TASAC ilikuja na nini? Na lengo la TASAC lilikuwa ni nini? Sasa TASAC ilipokuja iliturahisishia kazi. Kwa hiyo ina maana kwa msingi hiyo kwamba TASAC imekuja kupunguza muda ambao uliokuwa unapotea na kufanya kazi iwe nyepesi. Naona kwa msingi kama hiyo hata malalamiko yanakuwa hayapo, kwa sababu sasa labda sisi wenyewe tunaofanya zile kazi tuwe wazembe, lakini kwenye upande wa system ukishaingiza kitu kwenye system kinakupa majibu.
Kwa kweli kwa sasa hivi kila kitu kimerahisishwa. Hamna haja ya kujaza makaratasi mengi na hard copy na kubebana na madocument kwenda ofisi labda za TASAC au kwenda ofisi za custom. Kila kitu tunafanya online. License ya custom tuna apply online. License ya TASAC tuna apply online. Kwa hiyo kila kitu kimerahisishwa, kiko online na hamna haja ya kubeba makaratasi mengi au kutafuta kwamba nani atanisaidia, nani atanishika mkono. Kila kitu kimerahisishwa, kiko online na tunafanya online na hamna haja ya kuhangaika.
TASAC mpaka sasa hivi nyaraka tunazipata kwa urahisi sana. Ukisha load document yako ndani ya system moja kwa moja, huna haja ya kuwasiliana na mtu, moja kwa moja unapata nyaraka yako kwenye system kwa haraka zaidi.
Mtazamaji, kama ndio unajiunga nasi, hii ni Wekeza Tanzania, tukiwa tunawezeshwa vilivyo na benki yako ya kizalendo ya Azania Bank, na leo tunaangazia fursa za uwekezaji ndani ya Ziwa Victoria. Kama ilivyo ada, lengo kubwa la Wekeza Tanzania pia ni kufungua fursa na kueleza fursa za uwekezaji za kuchangamkia.
Afisa mwandamizi usafiri kwa njia ya maji kutoka shirika la uwakala wa meli TASAC anasema serikali kupitia TASAC imerahisisha uwekezaji wa ziwani kwa kutoa tozo ndogo ikilinganishwa na baharini, kwani wawekezaji wengi ziwani ni wazawa.
Kwa mujibu wa sheria zilizopo sasa hivi ni kwamba mashipping agent wa maziwa leseni yao kwa maana ya gharama ya leseni tofauti na ile leseni ya bahari kuu. Kwa mujibu kwa maziwa leseni zao kidogo zimepungua bei kwa maana ya ile dola 500, na kwa watu wa clearing agent, kwa kampuni ambayo ni ya Tanzania inatoa dola 120. Kwa kampuni ambayo imechanganyika Tanzania na kigeni kunakuwa na dola 250. Kwa maana ya kwamba kuonyesha kwamba kuna utofauti kati ya wazawa na wageni.
Mtazamaji, hii ni Wekeza Tanzania tukiwezeshwa vilivyo na benki yako ya Kizalendo, na tupate maneno ya Azania kabla tujaendelea. Karibu tena mtazamaji wa Wekeza Tanzania. Hii leo tukiangazia fursa za uwekezaji zilizopo ndani ya Ziwa Victoria, lakini pia tukiangazia mazingira ya uwekezaji. Ili kuimarisha uwekezaji ndani ya Ziwa Victoria, ikiwemo usalama kwa wawekezaji na wananchi kwa ujumla, serikali kupitia shirika la uwakala wa meli Tanzania TASAC kwa kushirikiana na nchi za Jumuiya ya Afrika Mashariki zinazozungukwa na Ziwa Victoria imeanzisha ujenzi wa kituo cha utafutaji na uokozi MRCC katika eneo la Ilemela mkoani Mwanza, kituo ambacho kitaratibu huduma ya utafutaji na uokoaji katika Ziwa Victoria pindi ajali itakapotokea ziwani hapo kwa nchi zote za Afrika Mashariki, yani Tanzania, Uganda na Kenya.
Mradi huu umelenga katika ujenzi wa kituo cha uokoaji na utafutaji. Hii hasa imetokana na majanga mbalimbali ambayo yanatokea ziwani katika hii Ziwa Victoria, kutokana na sekta hii ya usafiri na usafirishaji kutokuwa salama sana. Kwa hivyo serikali zetu chini ya Jumuiya ya Afrika Mashariki zikabuni kuwa na mradi ambao utalenga hasa kuwaokoa watu wote ambao wanapata majanga katika Ziwa Victoria wakiwa wanafanya shughuli zao mbalimbali za kujiingizia kipato kama vile uvuvi, lakini vile vile kwa ajili ya kusafiri kutoka kituo kimoja kwenda kituo kingine. Kwa hiyo kutokana na uwepo wa majanga haya, basi kituo hiki kikabuniwa kiweze kujengwa katika eneo hili ili kiweze kutoa huduma katika nchi hizi tatu ambazo zinazunguka Ziwa Victoria ambao ni Tanzania, Kenya pamoja na Uganda. Na mradi una sehemu kubwa tatu. Sehemu hii ambayo tupo hapa kwenye jengo hii ni sehemu ya kwanza, lakini pia tunayo sehemu ya pili iliyotawaliwa zaidi na landscape ambapo kutakuwa kuna miti, maua na bustani mbalimbali ambazo zitapandwa hapo. Lakini pia na sehemu ya tatu ya mradi inahusisha sehemu ndogo ya ziwa ambapo tutatengeneza gati kwa ajili ya kuweza kupaki pale, lakini vile vile kuweza kuwapokea watu ambao wamepata majanga kwenye ziwa kwa ajili ya kuletwa kwenye kituo hiki ili kuweza kupata huduma mbalimbali. Katika jengo hili ambapo tupo tunayo majengo kama matatu ambayo yataendelea kuwepo. Jengo la kwanza linahusiana na sehemu ya kuingia kwenye jengo ambalo litakuwa linatumiwa hasa na walinzi, lakini pia tunayo ofisi ambazo zitakuwa zikitoa huduma mahususi ya uokoaji na utafutaji, lakini pia tuna huduma nyingine ambazo zitakuwa zinasaidia jengo, ikiwa pia ni sehemu ya kuwa na umeme wa dharura kama generator, lakini pia tutakuwa na store za nje ya jengo ambazo zitakuwa zikitumika kwa ajili ya kuhifadhia vifaa mbalimbali. Tunazo pia huduma za uvunaji maji, kwa kuna tenki la chini kubwa ambalo litakuwa linavuna maji ya mvua ambayo yatatumika kwa shughuli mbalimbali ya kituo, lakini vile vile yatatumika kwa ajili ya Kupambana na majanga ambayo yanaweza kujitokeza kama vile moto. Kwa hiyo tutakuwa na sehemu ambayo tunaweza kuchota maji pale kwa ajili ya kupambana na majanga kama hayo yakijitokeza. Lakini pia tuna boardroom ambayo ipo katika sakafu ya kwanza karibu sana na chumba cha operations. Hicho ni chumba ambacho sasa kitakuwa kikitumika na timu ile ya uokoaji. Kwa mfano tatizo limejitokeza hapa Mwanza, tunategemea kiongozi wa kwanza ni Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa na wadau wengine. Kwa hiyo watakuwa wakiwa katika chumba kile wakiangalia matukio yote yanayojitokeza muda wote na kutoa maelekezo ya nini hasa kifanyike. Hicho chumba kimeungana moja kwa moja na chumba kile cha operations ili waweze kuangalia wanachokifanya, lakini vile vile na kupata taarifa ya haraka na kuweza kufanya maamuzi ya nini hasa kiweze kufanyika kwa ajili ya kutoa uokoaji. Tunafahamu kwamba maji ikitokea shida, watu wamezama, ni zoezi la sekunde tu unaweza kupoteza uhai. Kwa hiyo ni chumba ambacho kina mahusiano ya karibu sana kwa ajili ya kuhakikisha kuwa kuna mawasiliano ya haraka na wadau mbalimbali ili waweze kutoa ule usaidizi. Gharama ya mradi huu ni shilingi za Kitanzania bilioni 4.95 ambazo zinachangiwa na serikali ya Uganda pamoja na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sisi kwa upande wetu wa Tanzania tunachangia bilioni 2.6, ni sawa na dola kama milioni 1 na kidogo hivi, bilioni 2.6. Na mkandarasi mjenzi wa mradi huu ni CK Associates. Ni kampuni hii ni ya kigeni kutoka Uganda, na ni mradi wa miezi 18 ambao tumeanza kutekeleza mwezi wa 5 mwaka 2023 na 2023.
Licha ya uwepo wa kituo hicho cha kikanda cha utafutaji na uokoaji, yani MRCC, nchi ya Tanzania imeanza kujenga vituo vingine vitatu vya utafutaji na uokoaji katika eneo la Kanyala wilayani Sengerema na Nsio wilayani Ukerewe pamoja na Musoma mkoani Mara, ambavyo vitakuwa vikiwasiliana na kituo kikuu cha kikanda.
Tanzania tunajenga vituo vya kituo kimoja cha kikanda ambayo kinajumuisha nchi za Afrika Mashariki, lakini tuna vituo vya kitaifa, kwa kila nchi itajenga vituo vyake vya kitaifa. Kwa sisi Tanzania tuna vituo vitatu sasa hivi ambavyo tunavijenga vya kitaifa, ambavyo vituo hivyo ni hiki kituo cha Kanyala, kituo cha Ukerewe na Nsio pamoja na kituo cha Musoma. Hivi vituo vyote vitatu viko chini ya mkandarasi mmoja ambaye ni Vikosi vya Ujenzi Tanzania. Kituo hiki cha Kanyala kitafanya kazi kwa ajili ya uokoaji pale panapotokea ajali majini. Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania iliamua kufanya kazi ya utekelezaji wa vituo hivi kwa ajili ya kutafuta kuokoa maisha ya Watanzania. Mradi huu ulianza baada ya tukio la meli ya MV Bukoba 1966 ambapo nchi za Afrika Mashariki ziliamua kukaa, ambao wako kwenye ziwa kuu la ziwa nani Victoria, kufanya utaratibu wa kuweza kuokoa roho za Watanzania na roho za wana Afrika Mashariki. Kwa hiyo katika vituo hivi tunatekeleza vituo vitatu ikiwemo na kituo cha Kanyala. Katika vituo hivi vya kitaifa vitakuwa vinawasiliana kituo kikuu cha kikanda ambacho kinajengwa Mwanza, kinaitwa MRCC, kinajengwa pale Ilemela karibu na eneo la airport. Katika kile kituo kutakuwa kuna namba ya East Africa ambayo ni 110, ambayo mtu yoyote akipata shida majini atapiga simu, na hiyo simu iwe ni Kenya, Uganda, popote pale, hata hapa Tanzania itapokelewa kwenye kituo kikubwa cha MRCC Mwanza, na katika kituo kile watakuwa wanaangalia hiyo shida imetokea wapi na ni kituo kipi kilichoko karibu na hiyo ilipotokea shida. Kwa hiyo MRCC watawapa taarifa walioko kwenye kituo hiki. Kwa mfano kama ajali imetokea maeneo ya ile eneo la Kanyala, kwa hiyo watawaambia watu walioko Kanyala kwamba kuna shida imetokea na iko umbali gani kutoka mahali mlipo na iko kwenye uelekeo upi. Kwa hiyo walioko kwenye kituo hiki watakuwa wanawasiliana kituo kikubwa cha MRCC Ilemela kwa ajili ya kuweza kutoa huduma.
Niwatoe hofu ambao ni watumiaji wa ziwa na wasafirishaji, wavuvi kwa ujumla wake, kwamba wahakikishe usalama wao unazingatiwa na serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na kwamba wawe na furaha na amani, wafanye kazi kwa bidii bila kuwa na matatizo ya aina yoyote. Kituo hiki kina faida nyingi zaidi, lakini Usimikaji wa kituo hiki umeenda sambamba pia na uanzishwaji wa vituo vya ukaushaji wa samaki kwa kina mama ambao wanategemea wanaishi katika maeneo husika. Niwahakikishie kwamba sasa hivi uwekezaji unahitajika kwa nguvu zote, kwa sababu kipindi cha nyuma tulikuwa tunaamini kwamba usalama wa ziwa ulikuwa haupo makini. Kwa maana kwa sasa hivi kutokana na ujenzi wa kituo hiki na boti ambazo ni speedboat tunatarajia kuziweka katika eneo hili, tuhakikishe kwamba usalama wa wananchi katika masuala mazima ya usafirishaji na uvuvi yatakuwa yamekamilika ipasavyo, kwa sababu zipo boti, ipo jengo ambalo litakuwa linakidhi matokeo yote ya matatizo ambayo yataweza kutokea katika upande wa ziwa.
Ajali moja ilitokea hapa, mtu mmoja alikamatwa na mamba, lakini tulisumbuka sana kumpata mpaka tukawa tumejichanga changa na mafuta ndio tukaenda kumtafuta tukampata. Kwa hiyo kwa wananchi inakuwa kidogo sio rahisi, inakuwa mpaka mjichange change.
Hapo nyuma tulikuwa tunapata changamoto, boti inapokuwa ziwani huko, ikitokea labda boti imeharibikiwa au imepata dhuruba kwa ajili ya upepo, tulikuwa tunapata changamoto ya kupata msaada. Inatupasa tena tupige simu kwa mumiliki husika alete boti nyingine. Sisi binafsi kama wafanyakazi au wasimamizi wa maboti tunashukuru ujio wa hiki kituo cha TASAC hapa kituo cha Kanyara. Mimi ni waombe wawekezaji wajitokeze kwa sababu mpaka sasa tuna uhakika wa usalama kwenye kituo hiki cha Kanyara. Yaani ujio wa kituo cha TASAC kinatoa fursa kwa mwekezaji yoyote yule kuwekeza kwenye hiki kituo chetu cha Kanyara.
Mojawapo ya hasara ambayo tumeipata ni kupotelewa na ndugu zetu wengi, hususan mwezi wa 8 tarehe 3 tulipata ajali ambayo ndugu zetu takribani watu 6 walikufa, lakini ni baada tu ya kuchukua muda mrefu, kwa sababu ajali ilipatikana wakati wa usiku saa 2, na ajali zingine nyingi ambazo zimekuwa zikipatikana kwa wavuvi ambao wakati mwingine wakutana na dhoruba wakati wa kuendesha shughuli zao za uvuvi, na tunapoteza ndugu zetu wengi sana. Kwa hiyo sisi kama wananchi wa eneo hili la Kanyara, kwa kweli tunashukuru sana, hasa tunashukuru serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inayoongozwa na mama yetu Mama Samia, ambaye amekuwa ni mdau mkubwa wa kuhakikisha ya kwamba shughuli zote za maendeleo zinawafikia wananchi, ikiwemo na mojawapo ya kujenga hivi vituo ambavyo vimezunguka kanda ya ziwa kwa ajili ya kusaidia ajali zinazopatikana ndani ya maji katika ziwa Victoria. Kwa kweli mimi binafsi nimefarijika sana, na ninaomba tu sasa wavuvi ambao wanaendesha shughuli zao wafanye shughuli zao wakiwa na uhakika ya kwamba watakuwa salama hata pale ajali zinapokuwa zimetokea.
Ajali huwa zinatokea sio mara kwa mara, hasa katika maboti yanayosafirisha kutoka hapa kwenda Kibui kule. Ajali zinatokea. Sasa katika kuokoaji unakuta wanachelewa, wanaokoana wenyewe kwa wenyewe, lakini kwa vile kimejengwa hiki hapa, nadhani itakuwa ni rahisi sana wana rescue kutoka hapa mpaka hapa tu karibu, watu wanaokolewa na mambo yanaendelea. Na hata katika kivuko chetu hiki hapa sisi wenyewe tumefurahi kutokana na hali ya hewa unakuta kuwa mbaya, wakati mwingine tuna nasa hata nyavu tunakata lisali moja masaa mawili, lakini kwa vile kimejengwa hapa kituo tunashukuru sana. Hata tukinasa nyavu hapa tuna uwezo wa kuwaita na kuja kututoa na tukaendelea na safari zetu.
Ujenzi wa kituo hiki kwanza tumependa na tumefurahi. Tunapopata kwanza, mfano hali ya hewa ikiwa mbaya, tuna uwezo wa kupiga simu tukapata msaada kwa wepesi zaidi, na watu wasiogope kuleta mali zao boti kuja kupima, walete tujihusishe na mambo ya ujasiriamali ili tupate msaada zaidi.
Niwaambie tu wawekezaji kwamba njooni mwekeze kata ya Iringo, kwa sababu sasa tumehakikishiwa usalama 100%. Kwa kuwepo kwa hiki kituo, wananchi mtapata elimu. Baada ya kupata elimu, hata kama utakapokutana na dhoruba, basi utapewa msaada wa haraka zaidi.
Maana mimi ni miongoni mwa wahanga wa ajali ya MV Nyerere. Nilipoteza watu takribani 7, lakini baada ya ajali ile kutokea, Ule msaada wa uokoaji ulichukua muda mrefu sana. Utaona ajali yenyewe ilitokea mnamo majira ya saa 8 na dakika kadhaa, lakini msaada wenyewe wa uokoaji ulikuja kutoka majira ya saa 1 saa 12. Kwa hiyo kama tutawekewa miundombinu kama hii zinapotokea ajali kama hizi, nadhani zitarahisisha na kufanya wepesi sana wa kunusuru maisha ya wahanga wa matukio kama hayo.
Tunawashukuru sana na tunazidi kuwaomba wawekeze zaidi kwenye hivi vituo. Kwa mfano, kwa uhalisia wilaya ya Ukerewe asilimia kubwa ya usafiri ni wa majini. Kwa hiyo hata wakituwekea sehemu nyingine, kwa mfano kama Bugolora huko au Kakukuru, itakuwa ni vizuri zaidi.
Mtazamaji wa Wekeza Tanzania, ni matumaini yangu kwamba hii leo tumekufungulia na kuonesha fursa nyingine za uwekezaji. Fursa lukuki za kuwekeza bado zingalipo katika Ziwa Victoria, na unaweza kuwekeza katika usafiri, uwakala wa meli, uwakala wa forodha na mengineo, na benki yako ya kizalendo Azania Bank ipo kuwezesha kupata mtaji ili uwekeze. Hadi wakati mwingine, mimi ni Vumilia Mwasha kwa niaba ya mwongozaji wakati wote wa Wekeza Tanzania Neligwa Muggitu, tuwashukuru wadhamini wa Wekeza Tanzania, Azania Benki, na tukuahidi tutaendelea kuonesha yanayowekezwa Tanzania na tutaendelea kukutana site.
Wekeza Tanzania imeletwa kwako na Azania Bank.